Babangu mzazi, kafika mahali babangu amelala na mimi, kulala na mimi. Sasa mimi nikajikosea hadi maana vile babangu ashakosa umuhimu yangu, mi ni nani? Nikaanza hadi kujidharau, ikabidi hadi nianze kulala na wanaume ovyo ovyo kwa kijiji. Baba ako na maiti kwa nyumba za wamama tatu, nikashindwa, akaniambia ndio hizi maiti zilikuwa kwa fridge hapo hivyo, nikaambiwa nioshe hizo maiti. Nikaenda nikaosha zile maiti nikazirembesha, nilijiuza tu vizuri ile ya kabisa, nikipigianga hesabu sina mtu wa kuniangalia, na huyu ashaenda jela, amefungwa miaka 30, miaka 30 kabla arudi, na niko na mtu hii atarudi na mimi wote mbele na nyuma, hadi ikarudi nimetoka kamba ya mafi, hadi anaziita maiti, alikuwa anawaita mabibi zangu.
Alilala nini?
Hao mabibi zangu ukiwarembesha, uwaoshe, uwapake hizi mavitu zote zenye ameniwekea na kuna mwenye atakuja alale na wewe.
Hiyo kaburi.
Nilipelekangwa hapo hivyo kwa hiyo kaburi, nilirudingi kujipata asubuhi.
Mhm.
Mimi nilirudingi nikajipata cemetery akiwa amenishikia gani, lala hapo hivyo ama nikupiga risasi ya kichwa. Nilijipata nikiwa nimelala hapo, ilikuwa 6 na sikukuwa hadi na nguo, nilikuwa uchi ya mnyama.